Habari, naitwa David Sima. Karibu kwenye mwendelezo wa masomo yetu ya mahusiano. Leo tutajifunza mambo 7 ya kuzingatia kabla ya kuanza safari ya mahusiano. Kama unanisikiliza kwa mara ya kwanza, basi hakikisha una subscribe hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kupata masomo haya pindi ninapoyaweka hapa. Ni mambo gani 7 ya kuzingatia kabla ya kuanza safari ya mahusiano? Jambo la kwanza, muombe Mungu akuongoze ukutane na mtu sahihi. Mungu yeye hakulazimishi wala kukuchagulia mtu fulani, bali yeye atakuongoza kwa mtu sahihi kwa ajili yako kufanya maamuzi sahihi juu ya huyo mtu. Kwa hiyo unamhitaji Mungu ili aweze kukuongoza kwenye njia nzuri. Hautaweza kuongozwa na Mungu kama ndani yako hauna Mungu. Hivyo inakuhitaji wewe, inakupasa wewe kuwa vizuri na Mungu ili uweze kufuata maongozo yake. Tunaona kwenye Biblia Mungu alimuongoza mtumishi wa Ibrahimu kwa ajili ya kumsaidia kutafuta mke kwa ajili ya Isaka mtoto wa Ibrahimu. Ukisoma kuanzia Mwanzo 24 na ule mstari wa kwanza mpaka mwisho utaelewa. Lakini sisi tutasoma Mwanzo 24:7 inasema, yeye atamtuma malaika wake mbele yako, nawe utamtwalia mwanangu mke kutoka huko. Ibrahimu anamwambia mtumishi wake kwamba malaika watakuongoza huko unapokwenda kwa ajili ya kutafuta mke. Unaona hapo Ibrahimu anamwambia mtumishi wake kwamba malaika atawaongoza huko. Maana yake Mungu atatuma malaika ili waweze kumuongoza huyo mtumishi kwa ajili ya kupata mke sahihi. Unaona hapo Ibrahimu anamwambia mtumishi wake kwamba malaika atawaongoza huko. Na huyo mtumishi naye alikuwa akiomba pia mwenyewe kwa Mungu aongozwe kumpata huyo mke. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe ndani alikuwa anaomba. Ukisoma Mwanzo 24:12 nasema, naye akasema, E Bwana Mungu wa bwana wangu Abrahamu, na kuomba mambo yangu yajalie yawe heri leo, ukamfadhili bwana wangu Ibrahimu. Naye pia aliomba. Sio tu kwamba aliongozwa, lakini pia na yeye aliomba. Unaona hapo aliona kwa nguvu zake hawezi, bali anamhitaji Mungu amsaidie. Kwa hiyo usiache kuomba, mwambie Mungu, naomba unisaidie. Mungu uniongoze kwenye njia sawa, niongoze. Wapi Baba nitakutana na mtu wangu? Wapi nitakutana na mke wangu? Wapi nitakutana na mume wangu? Vivyo hivyo binti, wewe endelea kuomba kwa Mungu akupe macho ya rohoni ili anapokuja mume wako uweze kumtambua. Endelea kuwa bize na utumishi wa Mungu, endelea kuwa bize na mambo mazuri kwa ajili yako, ili anapokuja mtu wako sahihi aweze kukufurahia na mfurahiane. Tunamwona Ruth kwenye Biblia. Aliendelea kuwa bize na shughuli zake za kila siku, na katika zile zile shughuli ndipo ambapo alikutana na mume wake Boaz. Ukisoma Ruthi 2 utajifunza na kuendelea hapo mbele. Kwa hiyo unapaswa kumuomba Mungu. Muombe Mungu akuongoze ili uweze kupata mtu sahihi. Mwambie Mungu akuongoze. Katikati ya kumuomba Mungu akuongoze, usiache kuwa bize na shughuli zako. Mwanaume, endelea kuwa bize na shughuli zako. Hakikisha una kazi, una kipato ambacho ukimpata huyo mwanamke ataweza kula, utaweza kutunza familia. Binti, endelea kujiweka sawa, endelea kuwa bize na shughuli zako, endelea kumtumikia Mungu. Endelea kumwomba Mungu huku ukimtumikia yeye, na katikati ya hapo Mungu atakukutanisha na mtu wako. Mungu atakukutanisha na mtu wako kwenye mazingira ambayo wewe upo, mazingira ambayo atakuongoza. Unaona? Kwa hiyo wewe endelea tu kuwa bize, endelea kumwomba Mungu, endelea kufanya mambo sahihi, utakutana na mtu sahihi. Usiogope. Na jambo la pili Umeomba Mungu sasa na umeanza kuona unampenda fulani na unaona unaweza kwenda naye katika safari yako ya maisha ya mahusiano hadi kwenye ndoa. Hakikisha unapata amani ya wewe kuendelea naye mbele. Vivyo hivyo kwa binti, umeona kuna mwanaume anakufuata, ni kweli ulikuwa kwenye maombi. Je, unapata amani ya kuwa naye? Rebeka alipata amani alipomuona Isaka, akapata amani, akaivaa shela yake, alipata amani. Isaka alipata amani, ndio maana waliweza kuendelea kuishi kwa pamoja. Kwa hiyo hakikisha unapata amani. Kwa hiyo binti, umemuona huyo mwanaume anakufuata, ni kweli ulikuwa kwenye maombi, hakikisha unapata amani ya kuwa naye. Maana muda mwingine katikati ya maombi adui naye huweza kuleta wa kwake humo humo. Maana hata adui huweza kuja kama malaika wa nuru na kukudanganya. Kwa hiyo hakikisha umejithibitishia kuwa kweli ni mwongozo wa Mungu. Kwa hiyo kuwa makini na hakikisha unapata amani, kwa sababu amani ya Kristo ndiyo huamua ndani ya mioyo yetu. Ukiona huelewi bado, ingia kwenye maombi tena, na baada ya kuomba utaona mwenyewe kama ilikuwa ni amani ya Kristo, basi itaendelea kuujaza moyo wako, na kama ilikuwa ni shetani tu, basi utakosa amani kabisa, utaona huyu siye. Na jambo la tatu, umempenda mtu, jiridhishe kweli umempenda na ni mwongozo wa Mungu. Maana muda mwingine inaweza ikawa ni tamaa na hisia zako tu. Jithibitishie, je, ni kweli unampenda na uko tayari kwenda naye? Usiongozwe na hisia kufanya maamuzi hayo, kwa sababu hisia huwa zina mwisho, bali upendo wa kweli ndio hudumu. Usivutiwe na mtu kwa sababu ya mambo ya kuonekana na kupita, maana ni ya dunia hii. Mfano, usipende kuwa na mtu wa kuingia naye kwenye ndoa kwa sababu eti ana umbo zuri la mwili, au ni mweupe au ni mweusi au ana pesa na mali nyingi, kwa sababu yote hayo yanaweza kubadilika muda wowote. Pende mtu kwa sababu ni sahihi kwako na si vinginevyo. Na jambo la nne, usimpende na kumkubalia mtu kwa kumuonea huruma, bali mpende na mkubali kwa kuwa ni mtu sahihi kwako. Usimwonee huruma kwa chochote kile, eti kwa sababu amekusaidia jambo fulani. Hapana, mpende kwa sababu ni sahihi kwako. Usimwonee huruma eti ananisaidia, huwa ananitunza, ananitumia hela, amenisomesha, sijui hiki na hiki na hiki. Hapana, mpende na kubali kuingia naye kwenye mahusiano hadi ndoa, kwa sababu ni sahihi kwako na si vinginevyo. Na jambo la tano, kama binti umeonyeshwa na Mungu kuwa mwanaume fulani ndio mume wako, usikurupuke kwenda kumwambia kuwa wewe ndio mume wangu, nimeonyeshwa. Mwambie Mungu amuonyeshe na mwanaume huyo ili aje kwako na akupende. Labda kikubwa cha kufanya kwako wewe binti, unaweza kutengeneza tu urafiki na huyo mwanaume kama unamfahamu bila wewe kumgusisha chochote. Kwa taratibu za Kiafrika hupaswi kumtafuta binti, kumfuata mwanaume umwambie nimekupenda, nataka unioe. Hapana, taratibu ni kwamba mwanaume sio tu za Kiafrika, hata kwenye Biblia mwanaume ndiye aliyekuwa anafanyaje? Anafuata. Unaona? Kwa hiyo inamhitaji na yeye kufunuliwa na Mungu ndio muendelee, usijipeleke mwenyewe. Kijana wa kiume, imetokea Mungu amesema na wewe waziwazi kuhusu binti fulani kuwa ni wa kwako. Usiende moja kwa moja kumwambia kuwa Mungu kasema wewe ni mke wangu. Mwanamke ataogopa, ataona kama unamtisha. Bali tengeneza mazingira ya kwenda na kumwambia vizuri kwa utaratibu kwamba mimi hivi na hivi, peleka haja yako, peleka nia yako, atakuelewa. Usimpelekee kwamba eti Mungu kanionyesha, kwa sababu kuna ulaghai mwingi sana wa wanaume ambao wanasema Mungu kanionyesha, kumbe ni muongo tu, Anataka kukubaliwa. Kwa hiyo kutokana na hiyo hali ndiyo maana tunashauri si vyema uende na hiyo mbinu. Na jambo la sita, hakikisha uwe unamfahamu hata kwa udogo, hasa kuhusu imani yake. Kumbuka kuwa kwenye mahusiano na mtu wa imani tofauti, kumbuka kuwa kwenye mahusiano na mtu wa imani tofauti na wewe itakupa shida. Hivyo jitahidi ufahamu kuwa yeye ni wa imani ipi katika Kristo kuliko uingia naye kwenye mahusiano kisha baadaye ndio unafahamu kuwa imani hiyo hupasi kuolewa nayo. Mnakaa kwenye mahusiano miaka miwili, mnajiandaa kuingia kwenye ndoa, mwanaume anakuja kuposa, mwanaume anaambiwa, unaanza kuambiwa huyu mwanaume imani hii mara dini hii haupaswi kuolewa naye, inawaletea shida. Kwa hiyo kabla hujaanza mahusiano ni vyema ufahamu hili kwanza, ili baadaye lisikuletee shida. Na kama ukikubali kuingia kwenye imani tofauti na wewe, uwe tayari kwa lolote la kwenye hiyo imani. Kuwa makini sana na watu ambao wako tayari kubadili imani kwa ajili ya ndoa. Kama amefanya hivyo, basi mpe muda umwangalie kabla ya kuingia naye kwenye ndoa. Je, kweli amekuwa muamini wa kweli katika hii imani ambayo amesema yuko tayari kuifuata? Maana wengine husema wanabadili imani, lakini baada ya kuingia kwenye ndoa wanabadilika. Na jambo la saba na la mwisho, hakikisha kuwa upo tayari kumfanya awe rafiki yako na mtu wako wa karibu sana kuliko mtu mwingine yeyote. Usipokuwa tayari katika hili, utashangaa unaingia kwenye mahusiano hadi ndoa, lakini hutaki kujenga urafiki na mtu wako, na matokeo yake unakuwa na marafiki wengine nje zaidi ya mke wako, zaidi ya mke wako na mume wako. Mke anakuwa ni wa kuandaa tu vitu vya nyumbani na humshirikishi wala hamfanyi mambo yenu pamoja. Vivyo hivyo mwanamke, hakikisha huyo mtu uko tayari awe rafiki yako mkubwa na utaweza kuwa naye katika hali zote bila kumwonea haya wala kumwogopa, bali kumheshimu. Hakikisha anakuwa rafiki yako. Kwa hiyo usiingie kwenye mahusiano hadi kwenye ndoa na mtu ambaye utamuogopa, bali mtu ambaye utamheshimu na atakuwa rafiki yako mzuri. Hitimisho, kama unaingia kwenye mahusiano, ingia kwa kumaanisha. Usiingie kwenye mahusiano kwa lengo la kujaribu. Hakikisha umemaanisha kweli. Usipoteze muda kwa kuingia kwenye mahusiano kwa lengo la kujaribu. Kabla ya kuamua kumfuata huyo binti na kumwambia kuwa unaomba kuingia naye kwenye mahusiano kwa ajili ya ndoa, hakikisha una uhakika kwanza kuhusu huyo binti. Na binti kabla ya kukubali kuhusu huyo kaka, hakikisha una uhakika. Nikuulize tu swali moja, hivi ukitaka kusafiri ukaambiwa ndugu yangu, chagua mtu wa kusafiri naye kwenda sehemu hiyo, si tayari akilini mwako utakuwa na picha ya nani uende naye? Ukaambiwa chagua mtu, ukaalikwa kwenda Ikulu kesho, ukaambiwa chagua mtu wa kwenda naye, najua tayari utakuwa na picha nani uende naye. Kwa hiyo safari hii ya mahusiano, unapoamua kumchagua mtu, mchague yule mtu ambaye unaona kweli huyu mtu nitafika naye mbali. Usichague mtu wa kuishia njiani kabla ya kufikia kwenye destiny yako. Usichague mtu wa kuishia njiani kabla ya kufika kwa rais, maana utakosa vitu vizuri huko unapokwenda. Kwa hiyo kuwa makini katika yote na Mungu akusaidie. Hivyo usiache kunifuatilia pia kwenye mitandao ya kijamii mingine, Instagram David Ayubu Sima, TikTok David Ayubu Sima na Twitter David Ayubu Sima. Kwa swali lolote tuwasiliane kwa namba 0769656722. Mungu akubariki sana.